Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki wa kombe la dunia. Je, mechi kati ya wawakilishi kutoka barani Afrika ambao ni Morocco watakuwa wanapiga dhidi ya Brazil usiku wa kuamkia siku ya Jumapili wikendi hii, ubashiri wako ni upi katika mechi hiyo? Nena nasi, zungumza kwenye mitandao ya kijamii kule katika mtandao wa X ni @DavisMberia, upande wa mwenzangu ni @HassanJuma, ukitumia alama reli Zilizala Viwanjani. Haya, awamu hii ya pili naomba tuanzie pale katika mgao hasa wa bajeti ya michezo, na sekta ya michezo ili hasa pewa mgao wa shilingi bilioni 25.5 ambazo hasa zitawekezwa zaidi katika maandalizi ya dimba la AFCON litakaloandaliwa 2027, sawia pia tu na kuhakikisha kwamba shughuli zote katika pale shirika la kupambana na pale visa vya kusisimua misuli, madawa za kusisimua misuli ADAK, na pia senti hizo zitawekezwa hasa zaidi katika hasa akademia za michezo nchini. Tumsikize pale waziri John Mbadi akizungumzia kuhusiana na bajeti hiyo.
In stimulating tourism growth, sports, culture, recreation, and arts. Mr. Speaker, sports and arts are vital for national identity, youth empowerment, and economic diversification. We will therefore promote sports at all levels, enforce international anti-doping standards, and commercialize indigenous knowledge to create livelihood opportunities. To harness national talent and promote Kenya as a regional cultural hub, I propose 45.6 billion for sports, culture, recreation, and tourism, including 25.2 billion for sports, arts and social development fund, 14.3 billion for the tourism fund, and these allocations will stimulate jobs, community development, and foreign exchange earnings.
Bila shaka likiwa ongezeko kubwa kwa sekta ya michezo.